Nini inaendelea kwa mpira yetu hapa nchini Kenya? Kuna wale wanasema kwamba huenda ni kwa sababu Harambee Stars hawakuwa wanacheza hapa nchini Kenya, walikuwa wanacheza nje. Lakini kuna shabiki mmoja ametuma ujumbe, nilikuwa nimesoma ujumbe akasema, na wakati walikuwa wanacheza hapa nchini Kenya, did we ever qualify for AFCON? Ama ni ile ambayo ya mwisho ambayo ilikuwa ni 2019 ama 2019 ndio mara ya mwisho tuliweza qualify.
2019.
Kwa hivyo hata kama wengine wanasema ni kwa sababu Harambee Stars hawakuwa wanacheza hapa nchini Kenya, walikuwa wanacheza nje kwa sababu ya lack of stadium. Hapo awali waliweza qualify. Kwa hivyo ni ishara kwamba kuna shida ya usimamizi ya mpira hapa nchini Kenya na ni swala ambalo linafaa kuangaziwa. Najua kwamba kuna uchaguzi ambayo inakuja hivi karibuni, itakuwa tarehe 7 Disemba. Cha kushangaza ni kwamba wale ambao wamekuwepo katika uongozi ambao wamechangia haya mambo ambayo tunazungumzia bado pia wako kwa debe, na inasemekana kwamba wako mstari wa mbele, wanataka kuweza kuchaguliwa tena kwa hizo nyadhifa ili waweze kusimamia mpira tena. Je, hii ni haki jamani? Na kuna shabiki mmoja pia nimeona kwa mtandao akizungumzia hii habari, akasema ukiona nchi ambazo zimeweza kufuzu kwa AFCON utafuatilia, utapata kwamba ligi zao pia zimenyooka. Na pia usimamizi wa mpira ni kwamba imeimprove. Kama hapa Tanzania kuna usimamizi wa mpira ambao walikuwa wanashukiwa kwamba wamejihusisha na ufisadi. Do you know walifungwa na baada ya pale mpira ya Tanzania ikanyooka.
Ilikuwa ni rais wa shirikisho.
Ilikuwa ni rais wa shirikisho.
Alifungwa miaka 7.
Miaka 7.
Yes.
Wale ambao walichaguliwa sasa wakajua kwamba Mpira ikanyooka.
Walinyoosha mpira. Kabisa.
Tanzania sasa hivi hawana mchezo. Ukiangalia hata timu zao Simba na Yanga kila mwaka wako Champions League na hii ingine ya Confederation.
Wako CAF Confederation. Na wamefuzu katika group stage, kwa hivyo wako katika group stage sasa, alafu wao wamequalify AFCON tena.
Na hiyo pia indicator ni kwamba ikiwa mmesimamia mpira vizuri, hata timu ya taifa pia itaweza kusonga mbele pale.